Wanne na watatu kati yao wakiwa ni wa familia moja mjini Lamu wanauguza majeraha baada ya kushambuliwa na vijana waliojihami kwa panga. Majeruhi wanasema wanawatambua waliotekeleza shambulizi hilo, na mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Kevin Mutai anatueleza.
Ni shambulizi lililoacha jamaa wawili pamoja na mama yao mzazi na majeraha mabaya hospitalini King Fahad kisiwani Amu baada ya kukatwakatwa na kundi la wahuni katika mtaa wa Kandahari.
Jioni yake saa 11 wale jamaa ndo wakaja nyumbani wakatuvamia tena mara ya pili, ndo matokeo akanumiza mimi, madhangu na brother. Walituingilia mpaka nyumbani ndani, walikuwa wako wawili na wote wako na mapanga. Sasa sijui visasi vao nini, waona brother yangu, manake mimi nilikuta wao mpiga brother yangu, mimi nikaingilia kati, sio nikaanza kujitetea na mimi ndo akanikata mkono, akanikata na brother yangu na mother.
Manusura wa pili anasema alipatikana genge hilo katika mtaa wa Kijitoni alipokuwa akirudi nyumbani baada ya kutazama dimba la kombe la dunia.
Kimbia sasa, kukimbia jamaa wanafuata na marungu, mawe nini, wanarusha mawe. Mawe, mwingine akaja na panga sasa. Anataka kupiga ndo nkagaji. Ndo nkagaji hivi. Wakanipiga hapa, hii ni panga imevunjika, ni panga. Sasa mwingine akaja na chuma refu hivi. Hata ile chuma nafikiri ndo ile chuma kwa nyang'anya, alivyo gagaji hivi, wanyang'anya ile chuma. Ile chuma sasa ndio kama silaha yangu. Sasa nakimbia jamaa nakimbiza. Sasa nikisimama kwa ruchia tupa chuma tupa msitupi.
Wanasema ni vijana wanaojulikana mitaani na licha ya kutoa habari kwa polisi hakuna aliyekamatwa kufikia sasa.
Serikali iko macho na twazidi kuwatafuta hawa. Tumekuwa na movement nyingi za kuwatafuta, lakini wameingia mafichoni, lakini bado tutawatafuta na inshallah tutawapata.
Baadhi ya wakazi sasa wanahofia mashambulizi zaidi wakitaka kuhakikishiwa usalama wao. Kevin Mutai, NTV.